Habari, karibu katika mada ya leo. Leo tunakwenda kuangalia vyanzo vikuu vya vifo kwa vijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 55. Katika siku za hivi karibuni, dunia inakabiliwa na mabadiliko makubwa ya kiafya, jambo ambalo linapelekea vijana wengi sana kuathirika, na hii inatokana na vitu vifuatavyo. Kwanza, mabadiliko ya mitindo ya maisha ambayo yanaweka sana hatarini watu wengi katika afya zao, lishe duni, matumizi ya pombe pamoja na tumbaku, msongo wa mawazo na ukosefu wa uchunguzi wa afya wa mapema. Na watu wengi ambao wanazulika ni kuanzia miaka 15 mpaka 35, lakini pia miaka 35 mpaka miaka 55. Kundi hili la watu ndio ambao wanategemewa katika uzalishaji na ndio ambao wanakutana sana na hizi changamoto. Sasa katika mada leo tutaangalia makundi manne ya vyanzo ambavyo yanapelekea kundi hili kuzulika, yaani kupata vifo vya mapema sana, hasa kwa vijana na watu wazima wenye umri wa kati. Chanzo cha kwanza ni magonjwa yasiyoambukiza, ni magonjwa ambayo tunaita non-communicable diseases. Haya ni magonjwa ambayo hayawezi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Magonjwa haya mfano wake ni magonjwa ya moyo, kisukari, alafu kuna magonjwa ya kufeli kwa figo, kuna saratani, lakini pia magonjwa ya kiharusi. Lakini pia kuna kansa mbalimbali, kansa za koo na kansa aina nyingi ambazo haziwezi kuambukizwa. Sasa magonjwa haya yanapelekea zaidi ya 80% ya vifo vyote vinavyotokea duniani. Yaani kati ya watu 10 ambao wanapoteza maisha, basi watu 8 watapoteza maisha na magonjwa yasiyoambukiza. Na vyanzo vyake ni ulaji mbaya, ukosefu wa mazoezi, lakini pia ukosefu wa unywaji wa maji na ukosefu wa uchunguzi wa afya wa mapema. Vyanzo hivi vinaweza vikadhibitiwa katika hatua ya mwanzo kabisa. Kundi la pili ni magonjwa yanayoambukiza. Kwa mfano, kuna magonjwa ya zinaa, kuna magonjwa ya virusi vya UKIMWI, kuna magonjwa ya mlipuko kama malaria, kipindupindu. Haya ni magonjwa pia ambayo yanaweza kupelekea vifo kwa vijana kama hayatawahi kuchukuliwa hatua mapema na kutibiwa kwa haraka, hasa katika hatua za mwanzo. Kundi la tatu ni magonjwa ya afya ya akili, mfano matatizo ya msongo wa mawazo ambayo yanaambatana na ugumu wa maisha pamoja na changamoto mbalimbali za kimahusiano. Magonjwa haya, tatizo hili la msongo wa mawazo linaweza likapelekea magonjwa mengine kama magonjwa ya moyo na shinikizo la juu la damu, magonjwa ya kisukari, lakini pia inaweza ikapelekea hatari ya mtu kujiua au kufanya mauaji kwa watu wengine. Chanzo cha nne na cha mwisho ni ajali. Watu wengi sana tunapoteza vijana wengi kutokana na changamoto ya ajali. Tunapoteza vijana wengi sana kutokana na changamoto ya ajali mbalimbali za barabarani, ajali za nyumba, ajali za nyumbani, ajali popote pale katika maeneo ya kazi. Tunapoteza sana vijana wengi kutokana na kutokujua njia sahihi za kujilinda, hasa katika maeneo ya kazi, si tu barabarani. Ni kweli vijana wengi sana wanapoteza sana katika maisha katika ajali za barabarani, lakini kuna ajali nyingine ambazo tunaweza tukazizuia hasa katika maeneo ya kazi na jinsi ya kujikinga na kufanya kazi kwa utaratibu ambao unatakiwa. Sasa katika mada ya leo nimekuletea vyanzo vikuu vya vifo kwa vijana. Kama kuna kingine ambacho nataka kukumbusha vijana, tuandikie kwenye comment section ili wapate kujifunza. Nikuombe usubscribe na ushare video hii kwa vijana wengi wapate kuiona na ili wapate kujikinga zaidi na afya zao. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Asante kwa kunisikiliza na nikutakia siku njema na Mungu akubariki.